Hello Tarbia Youngsters. Sasa hivi ni muda wa kusikiliza hadithi tamu tamu, story tamu tamu kutoka kwangu. Kwa hivyo mukae, murelax na muenjoy. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sasa hivi ni wakati wa kusikiliza story. Mko tayari? Mko tayari kusikiliza story? Mbona hamna furaha? Basi sasa hivyo ndo mnaonyesha mko tayari. Ehe. Hapo zamani za kale paliondokea na mtoto mmoja aliyekuwa anaitwa, wewe unaitwa nani? Ehe. Paliondokea na mtoto mmoja aliyekuwa anaitwa Juma. Juma alikuwa anaishi katika kijiji kidogo sana uko mbali. Sasa mwenyewe alikuwa anapenda marafiki zake, alikuwa anapenda kwenda shule, alikuwa anaenda shule kila siku. Alikuwa na marafiki zake wawili wenye alikuwa ni ma best friends wake, si wote kuna wale marafiki wenye tunawapenda sana. Sasa Juma alikuwa na wawili. Siku moja venye alikuwa anaenda shule, akagundua kwamba wale marafiki zake wawili wamenunuliwa kalamu mpya, mabegi mapya, vitabu vipya, yeye ana zile za kitambo. Basi kawa hana raha. Sema mbona mimi sina vitu vipya, wenzangu hata wana vitu vipya. Ikawa mwenyewe ana huzuni, akaenda tu darasani akakaa. Baada ya darasa venye alikuwa anaelekea nyumbani, hata alikuwa hana ile saiki ya kutembea, anatembea polepole nyuma ya wenzake. Kila siku wenyewe wanatembea pamoja na furaha, wakicheza njiani, lakini hiyo siku alikuwa ako nyuma nyuma. Wale marafiki zake wakagundua, lakini hawakumuuliza. Alipofika nyumbani, mamake akamuona mtoto wake ana huzuni, akamuuliza, Juma, leo una shida gani? Mbona huna furaha? Juma akamwambia, mama, mimi wenzangu wote wana kalamu mpya, uniform mpya, mabegi mapya, vitabu vipya, mimi peke yangu ndo sina. Mamake maskini pia akahuzunika, lakini akamwambia, mwanangu, si najua mmesoma Suratul Kauthar madrasa? Juma akamwambia ndiyo, nimesoma. Akamwambia unaijua? Akasema Suratul Kauthar si ni sura fupi. Akamwambia unajua maana yake? Akamwambia hapana. Mamake akamwambia si wote tunajua kwamba mtume pia alienda mahali akapiga mawe, si ndio? Watu walikuwa wanamchukia mpaka ikafikia wakati alikuwa anataka kuuliwa, lakini Mwenyezi Mungu alimpa baraka nyingi, neema nyingi, na baraka hizo ilikuwa si pesa, si mali, alikuwa hana wanyama wengi, lakini alikuwa ni si zamani watu walikuwa ukiwa na ngamia wengi wewe unaonekana tajiri. Sasa mtume alikuwa hana mali nyingi, lakini alikuwa na tabia nzuri, alikuwa anaswali, alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, yani alikuwa na sifa zote nzuri nzuri, lakini alikuwa hana pesa. Kwa hivyo mwanangu, usikasirishe kwa sababu wenzako wana kalamu mpya, vitabu vipya. Wewe ukiwa na tabia nzuri watu watakupenda, na hiyo itakuwa ni baraka tosha. Yani baraka nyingi haimaanishi kwamba wewe una pesa nyingi ndio Mwenyezi Mungu akupenda. Ukiwa na tabia nzuri, ukiwa na unaongea ukweli, unaswali, hizo pia ni neema nyingi. Kwa hivyo Juma aliposikia akasema, sawa mamangu, kuanzia na hiyo siku mimi sitolalamika tena nikiona wenzangu, bora tu ninazo kalamu. Na kalamu zake zilikuwa zinaandika. Mamake akamuuliza, si kalamu zako zinaandika? Uniform zako zenye unazo si ni nzuri, hazijakatika mahali? Basi we ukiwa na tabia nzuri, ukisaidia wenzako, hiyo ni baraka tosha. Basi Juma kuanzia na hiyo siku mwenyewe alikuwa akienda zake shule, anasaidia wenzake, wenzake wakimwomba kalamu hata kama si nzuri anawasaidia. Akifika akiona wakubwa zake anawasalimia, walimu wake anawasalimia. Mpaka hiyo siku mwalimu akashangaa, Juma leo unaonekana na nuru, umeng'ara, una tabia nzuri mashallah. Ndo Juma akaambia wenzake, mimi mamangu amenifundisha maana ya Suratul Kauthar, ameniambia kwamba neema nyingi haimaanishi kwamba mimi nina pesa mingi ama mimi ni tajiri ama nina kalamu mpya ama nina toys mpya mpya nyingi. Ukiwa na tabia nzuri za kutosha, ukiwa na tabia nzuri, ukiswali, ukipenda wenzako, ukisaidia wenzako, hizo ni neema tosha. Haimaanishi kwamba neema nyingi ni vitu vizuri vizuri, si ndio? Kwa hivyo stori yangu ikaishia hapo. Juma alijifunza nini kutokana na Suratul Kauthar? Ehe, tuanze na girls.
Alijifunza akuwe na tabia njema.
Tabia njema ndo mali nzuri kuliko vitu, si ndio? Ehe, boys. Ehe, Juma alijifunza nini? Ama ulikuwa unataka kusema yenye amesema? Ehe. Jaribu.
Juma alijifunza si lazima ukuwe na pesa ndo ujionyeshe.
Si ndio? Juma alijifunza kwamba si lazima uwe na pesa ndio ujionyeshe. Ukiwa na tabia nzuri watu watakupenda. Si lazima uwe na pesa ndio watu wakupende, sio? Haya, na stori yetu ikaishia hapo. Kwa hivyo tumejifunza umuhimu wa Suratul Kauthar, si ndio? Kama venye Juma alijifunza, si lazima uwe na mali ndio watu wakupende. Ukiwa na tabia nzuri, hiyo ni kitu tosha kuvutia wenzako, sio? Kwa hivyo tutapatana tena kwenye stori ifuatayo. Tusemeni maasalam. Maasalam.